Naam, karibu mtazamaji, naitwa Ahmed Jumabalo, ukipenda niite AJB, na mwenzetu wa lugha ishara ni Brian Moraro.
Nami naitwa Beatrice Gatonye Ngetich, karibu kwa taarifa za jioni ya leo. Wizara ya Afya inatarajia kusajili na kuorodhesha upya vituo vya afya ili kuviwianisha na kanuni za halmashauri mpya ya bima ya jamii kufanikisha uwajibikaji.
Waziri wa Afya Susan Nakhumicha, ambaye alifika mbele ya kamati ya bunge la kitaifa kuhusu afya, alikiri kwamba vituo vingi vya afya vinatoa huduma bila kuzingatia viwango vyao vya hadhi, ndiposa kulikuwa na mianya ya ufisadi.
Na jinsi mwanahabari wetu Gichuki Wachira anavyotuarifu, wabunge wametoa muda wa wiki moja kwa hazina ya bima ya kitaifa ya matibabu NHIF kuwasilisha majina ya maafisa walioidhinisha malipo ya shilingi bilioni 20 kwa vituo 78 vya afya mwaka 2022.
Kamati ya bunge la kitaifa kuhusu afya ilitoa mwaliko kwa waziri wa afya Susan Nakhumicha, hazina ya bima ya kitaifa ya matibabu NHIF na baraza la wataalamu wa matibabu KMPDC kubaini hatua zilizopigwa kwenye uchunguzi kuhusu ulaghai wa malipo ya shilingi bilioni 20 kwa vituo 78 vya afya kutoka hazina ya NHIF pamoja na mbinu za kuzuia ufisadi kama huo katika halmashauri mpya ya bima ya afya ya jamii.
We want you to put names. Branch manager, so and so, surveillance officer, so and so, QA, so and so. Then you come to the claims at the headquarters. Who approved those claims?
Afisa mkuu wa hazina ya NHIF Elijah Wachira aliahidi kuwasilisha majina ya maafisa walioidhinisha malipo hayo bandia katika muda wa wiki moja.
We are working very closely with the ministry in ensuring that as we form the structure for Social Health Authority, then technical areas are well manned.
In the action that you give us, we will be keenly looking to ensure that the innocent are also not victimized to cover up for the big fish in NHIF.
Na ili kuzuia ufisadi kwenye halmashauri mpya ya bima ya afya ya jamii, waziri wa afya Susan Nakhumicha alisema vituo vya afya vitasajiliwa na kuorodheshwa upya ili kuhakikisha uwazi katika malipo ya matibabu.
Under the Social Health Act, we have envisaged such a case to an extent that we are proposing outsourcing of claims management to a reputable organization that is registered by the Insurance Regulatory Authority.
We are going to do what is within what we have currently over the next 4 to 6 months to recategorize all facilities, especially those that provide inpatient services where most of the challenges have been found.
Hata hivyo, wabunge walielezea wasiwasi kuhusu uwezo wa hazina ya NHIF wa kuchunguza vituo vya afya.
I am finding a fault with the quality assurance department in terms of people claiming and getting paid for what they have not done.
Chini ya halmashauri mpya ya bima ya afya ya jamii, malipo ya matibabu yatawasilishwa katika vituo vilivyoidhinishwa na halmashauri hiyo na viwe na leseni kutoka baraza la wataalamu wa matibabu KMPDC. Gichuki Wachira, Darubini.